Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza faida 5 za kuboresha bidhaa yako. Kuna faida kubwa sana ya kuboresha bidhaa unayoitengeneza. Kuna faida kubwa sana. Tafadhali naomba ufuatilie somo hili mwanzo hadi mwisho, hautajutia kutumia MB zako kufuatilia somo hili. Lakini pia nizidi kukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza kufanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele, ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende kwa pamoja. Faida 5 za kuboresha bidhaa yako. Faida ya kwanza, unapoboresha bidhaa yako, bidhaa inavuta wateja kwenye biashara yako. Kitu cha msingi, faida ya kwanza kabisa, unapoboresha bidhaa yako, bidhaa huwa ina tabia ya kuwavuta wateja kwenye biashara yako. Kwa hiyo bidhaa yako kama iko vizuri, manake pia itawavuta wateja wa kutosha kwenye biashara yako. Lakini faida ya pili, inaongeza kipato. Unapotengeneza bidhaa yako, bidhaa ikiwa bora, manake inakusaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuboresha bidhaa yako. Kwa hiyo inakusaidia kuongeza kipato chako, kwa sababu watu wataipenda sana biashara yako au watapenda sana bidhaa yako. Kwa hiyo wakipenda ile bidhaa, watakuwa wananunua au wanachukua bidhaa kutoka kwako. Kwa hiyo hiki kitendo kitasababisha kuongeza kipato. Kwa hiyo kipato chako kitaongezeka kwa sababu utakuwa una wateja wa kutosha. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya kuboresha bidhaa yako. Kwa hiyo inakuongezea kipato. Lakini pia faida ya tatu, inakutengenezea uhusiano wa karibu sana na wateja wako. Kwa hiyo inakutengenezea uhusiano wa karibu sana na wateja wako. Hii ni faida ya tatu unapotengeneza bidhaa bora. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora, bidhaa bora itakutengenezea uhusiano wa karibu sana na wateja wako. Kwa hiyo wateja wako watakuwa wanakutafuta. Kwa mfano, wakipenda bidhaa yako, endapo bidhaa yako baada ya kutumia bidhaa yako ikawa imewaishia, kwa hiyo wataweza kuchukua namba ya simu au mawasiliano yako, wataanza kuulizia, jamani, bidhaa nilikuwa naitumia iko vizuri, nimeishiwa, naomba unipe mzigo mwingine. Kwa hiyo hiki kitendo kitatengeneza ukaribu sana na wateja wako. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora, wateja watakuwa karibu sana wewe. Wakichukua mzigo wako au bidhaa yako wakaona iko vizuri, hata siku nyingine wataagiza kutoka kwako, kwa sababu bidhaa bora ina tabia ya kuwavuta wateja. Watu wengi wanatengeneza bidhaa ambazo hazina ubora na ndio maana zinawafukuza wateja kwao. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora, bidhaa bora huwa ina tabia ya kuwavuta wateja wa kutosha kwako. Kwa hiyo jifunze kutengeneza bidhaa bora. Unapotengeneza bidhaa bora, itawavuta wateja kwako. Lakini faida ya nne, ukitengeneza bidhaa bora inakuletea uaminifu kutoka kwa wateja, inakuletea uaminifu, au bidhaa bora inakufanya uaminike kwa wateja. Wateja wanaponunua bidhaa bora, bidhaa bora inakufanya au inakujengea kwa wateja uaminifu, kuaminika. Kwa hiyo bidhaa bora siku zote huwa inatengeneza kuaminika, uaminifu kwa wateja. Na kitu cha msingi ambao makampuni mengi au watu wengi wanafeli ni kutokutengeneza uaminifu kwa wateja. Kwa sababu unakuta mtu anatengeneza bidhaa ambayo analipua haina ubora wote. Lakini ukitengeneza bidhaa bora, bidhaa bora huwa ina tabia ya kukuaminisha au kukufanya uaminike kwa wateja, kwa sababu wateja watakuamini. Lakini pia hii ni nafasi nyingine tena ambayo itakufanya wewe unaweza ukatumia fursa hii ya kuaminika kwa wateja kuongeza bei ya hicho kitu, bei ya bidhaa yako. Kwa hiyo watu wengi au makampuni mengi wameshindwa kwenye kutengeneza uaminifu kwa wateja. Kwa hiyo bidhaa bora ina tabia au ina sifa ya kutengeneza uaminifu, kukutengenezea uaminifu kwa wateja wako. Kwa hiyo kama unatengeneza bidhaa iliyo bora, itakutengenezea kuaminika kwa wateja. Maanake wateja watakuamini, wataamini unachokifanya, kwa hiyo watakuamini. Kwa hiyo hichi kitu kitakutengenezea uaminifu au kuaminika kwa wateja. Wateja watakukubali Lakini pia unaweza kutumia nafasi hii kuongeza, unaweza ukaongeza bei, au kama ukiamua kupandisha bei unaweza ukapandisha, kwa sababu wateja watakuwa wanaiamini sana bidhaa yako. Kwa hiyo hata ukiongeza bei itakuwa sio ngumu kwao kuadapt. Kwa hiyo bidhaa, ukitengeneza bidhaa bora inakufanya uaminike kwa wateja. Kwa hiyo inakufanya kuaminika kwa wateja. Lakini faida nyingine ya tano, inawahamasisha wateja kuendelea kununua kwako mara kwa mara. Kwa hiyo bidhaa bora siku zote huwa inawahamasisha wateja kuendelea kununua kwako au kuchukua bidhaa kwako mara kwa mara. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa bora, ile bidhaa bora itawafanya wateja waendelee kuchukua bidhaa, inawahamasisha wateja waendelee kuchukua bidhaa nyingi kutoka kwako. Watu wengi sana, ndio maana unaweza kukutana na mtu ambaye anafanya kitu bora, utashangaa kuwa na wateja wengi. Kwa hiyo bidhaa bora huwa ina tabia ya kuhamasisha wateja kuendelea kuchukua bidhaa ya kutosha kutoka kwako. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo sana, mojawapo ya kutengeneza bidhaa bora. Kwa hiyo bidhaa inaleta hamasa kwa wateja. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora inaleta hamasa ya kutosha kwa wateja. Lakini faida nyingine, inakufanya uwazidi washindani wako. Kwa hiyo bidhaa bora inakufanya uwazidi washindani wako. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora itakufanya utakuwa na wateja wengi, na unapokuwa na wateja wengi, kumbuka tunapozungumzia biashara, biashara ni ushindani. Kwa hiyo unapotengeneza bidhaa bora itakufanya uwazidi washindani wako, kwa sababu utakuwa na wateja wengi. Kwa hiyo itakufanya uendelee kuwa juu tu. Kwa hiyo bidhaa bora inakufanya uwazidi washindani wako. Tafadhali kama umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare kwa ndugu, jamaa na marafiki ujumbe huu. Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakaofanya hivyo. Tukutane kipindi kijacho, tuna mambo mengi na mazuri kwa ajili yako. Asante sana.